Hakuna mwanadamu yeyote ambaye amekamilika. Hakuna binadamu yeyote ambaye si mdhambi. Hakuna binadamu awaye yeyote ambaye hakosei. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliachia toba katika dunia hii, aliachilia toba kwa mioyo ya binadamu hawa, aliachilia toba kwa ndugu, jamaa na rafiki, aliachilia toba kwetu sisi sote ili tumkumbuke yeye pindi inapobidi. Moja kati ya vitu vikubwa sana katika maisha ya kila mmoja wetu ni kukumbuka kwamba Mwenyezi Mungu aliachilia toba ili watu wote tunaoishi duniani kumkumbuka na kuomba msamaha. Na ndio maana kwa ndugu zetu Waislamu alishusha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kutumia kuomba toba na sala mbalimbali. Harmonize Konde Boy mwenyewe kutoka Konde Music Worldwide, moja kati ya watu wenye influence kubwa na moja kati ya watu ambao wana wafuasi wengi kabisa mitandaoni, lakini pia na Afrika Mashariki. Naye ni moja kati ya watu ambao wanatambua thamani ya hicho kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikiruhusu katika maisha ya mwanadamu, toba, lakini pia kusaidia wengine. Hakika ni moyo wa upendo na kujali sana. Tumeshuhudia watu wengi mashuhuri na watu matajiri, lakini maarufu pia na hata wasio matajiri wakitoa misaada na kusaidia watu tofauti tofauti katika kipindi hiki. Lakini Harmonize alishakuwa ni sehemu ya watu ambao wanafanya hivyo tangu muda mrefu sana, tangu huko nyuma tumeshuhudia akifanya hivyo. Sasa kafanya jambo lingine kubwa zaidi ambalo watu wengi wamesema yes, mbali na kwamba anaishi maisha fulani ambayo watu wengine wanaishi si rafiki. Sasa katika hiki anachokifanya Mwenyezi Mungu anapokea sadaka yake moja kwa moja. Natumai hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na unaendelea vyema popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa inayokufanya wewe uwe karibu na stori za mastaa wako, lakini pia inakufanya kuwa karibu na dunia kwa ujumla. Jambo la msingi tu follow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Mwezi mtukufu ni mwezi ambao ulishushwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya sehemu ya toba na kutoa sadaka ambazo Mwenyezi Mungu aliruhusu kila mwenye uwezo, kila mwenye nafasi basi kusaidia wenye uhitaji na wale ambao kwa namna moja ama nyingine hawana nafasi ya kuishi maisha ambayo unaishi wewe. Moja kati ya watu ambao ni sehemu ya faraja kwa watu wengine ni watu ambao wanatupa burudani, kwa sababu muziki pia kwa namna moja ama nyingine unamliwaza, lakini pia unamfariji mtu. Harmonize amekuwa akifanya sadaka hiyo kwa muda mrefu sana. Kwa mfano, Mwaka ni Wangu ni moja kati ya nyimbo ambayo inaenda kutoa watu wengi zaidi wanaoishi katika maisha magumu ya utafutaji, kwenda kuwapa moyo, kupambana zaidi na kukumbuka kwamba kweli katika kupambana kwake kuna siku atafanikiwa. Kuna moyo ni sehemu ambapo amekuja kuwarudisha watu na kuwakumbusha kwamba Mungu yupo. Sometimes inabidi tumrudie ili kumuomba zaidi, na ana uwezo wa kutufanya kurejea kwake. Kwa sababu hata kwenye Mwaka Wangu alisema kwanza kabisa sina dhambi, nimetubu. Mwaka unaanza nimeshatubu kabisa, na ni sehemu ambayo yeye mwenyewe anafanya. Sasa moja kati ya pati kubwa sana aliyoifanya bure, unafahamu mtu kama Harmonize, msanii kama Harmonize akifanya show yake, bei za viingilio wengi tunazifahamu zinavyo range, lakini alifanya bure kabisa kwa makundi maalum ikiwemo watoto yatima, wazee wanaoishi, akina mama wanaoishi katika mazingira magumu, lakini pia na msaada mkubwa sana ambao waliufanya. Hii ilikuwa ni sehemu ya kutoa msaada na kurudisha kwa jamii. Alifanya show, lakini akala nao chakula cha mchana pamoja bure kabisa na kuondoka na bahasha kipindi mara baada ya show. So hii ni sadaka kubwa sana ambayo Mwamba alionyesha. Alionyesha ni kwa namna gani ana uwezo wa kugusa jamii na yeye pia ni sehemu ya jamii. Sasa kuna mambo ambayo yameibuka katika kipindi hiki kwamba kwa nini Harmonize mwenye moyo wa upendo na kujali kiasi hicho, gharama ambazo anazitumia katika kumbembeleza na kumhitaji Mama Paula kwa maana ya Kajala, kwa nini hizi gharama zisihamie katika kusaidia kama ambavyo amekuwa akifanya? Kwa nini asiandae iftar kubwa kabisa ambayo kwa namna moja ama nyingine atafuturu na watu wengi sana wenye uhitaji? Kumekuwa na mjadala huo, lakini si mara ya kwanza kwa mtu kama Harmonize kufanya vitu kama hivi. Lakini kwa nini watu wamekuja kuhoji katika kipindi hiki?
Hii inakuja dhahiri kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekosolewa sana katika kipindi hiki. Kuna kipindi alisema anashindwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya mapenzi anamtesa Kajala, anamwendesha na stuff kama hizo, kitu ambacho pia hata wale ambao wanasupport anachokifanya walimfokea na kwenda naye kinyume kabisa, kwamba kwa hapo kiuhalisia mwamba amekosea kabisa, na amekosea, anatakiwa kuomba radhi kabisa kwa jamii inayomzunguka, na anatakiwa kufahamu kwamba maisha yake yeye ni anaishi kwa sababu ya Mungu, hivyo haiwezekani binadamu mwenzie amfanye ashindwe kabisa kufunga na kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu kisa tu kuna kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine yeye amekuwa akiteseka nacho. Sasa tukizungumzia kuhusu msaada na vitu vingine kama hivyo, alikusanya watu wengi ambao ni Konde Music Worldwide fans, ambaye anawaita Konde Gang FC, kwamba wachangie vitu tofauti tofauti, wachangie kama ni fedha, ni mtu ana kiatu, ana nguo yoyote ile, ili wakawapatie wenye uhitaji kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu ambacho alikifanya kilikuwa ni kikubwa sana. So nadhani ni vema pia watu kukumbuka kwamba mbali na yote haya, Harmonize pia ni binadamu na ni sehemu ya maisha kama maisha ambayo tunayaishi Watanzania wote wa hali ya kawaida. Hivyo naye ana hisia na anaruhusiwa kufuata kile ambacho anakifuata. Hivi karibuni pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamesimamia zaidi maono yake, lakini pia amekuwa na msimamo mkubwa zaidi katika kitu chake. Ni moja kati ya watu ambao wanaendeleza sapoti kubwa zaidi kwa wasanii wake, akiwemo Killy ambaye tunafahamu kaachia video yake hivi karibuni, anaendelea kuipush. Ibra aliachia video pia, Harmonize anaendelea kusupport, lakini pia alishatangaza Afro East Carnival kurudi tena na anaanza hivi karibuni pale jijini Nairobi nchini Kenya, ambako nadhani ni vema East African wote tuungane kwa pamoja kusupport wasanii wetu, kusupport vitu vyetu, na ndio maana Wakenya wanasema karibu. Na pia Eric Omondi ni moja kati ya kaka zake kama yanavyosema katika game, ambao wamekubali kumkaribisha na kuwa naye pamoja katika hiyo show ambayo itafanyika. Ni sehemu kwa namna moja ama nyingine itakayokuwa kubwa zaidi na itakayokuwa sehemu ya kuwafanya mashabiki zake wapate burudani. Lakini so far nadhani ni kitu ambacho kinamfanya anakuwa busy zaidi saizi gym. Yes, mwamba amekuwa akifanya sana mazoezi, akitengeneza pumzi, akijiandaa kwa ajili ya performance na stuff kama hizo. Japo kuna moja kati ya ujumbe aliouandika ukafanya watu wengi wajiulize kwamba kumbe Kajala ndo amemfanya huyu mwamba amekuwa sportsman, maana aliandika hivyo kabisa kwamba anashinda gym, anafanya mazoezi, yote ni kwa ajili ya Kajala. Tukirudi katika mada ya msingi ya watu wanauliza, je, ni lini Harmonize atafutulisha? Maana ni mwezi unakaribia kuisha. Ni lini Harmonize atatoa msaada? Ni lini Harmonize ataacha kushow pesa ambazo anapiga katika kumbi tofauti tofauti, katika siku ambazo anapiga hela ndefu, amekuwa kila bata? Kwa nini asiwakumbuke watu ambao wanamsupport kama yeye mwenyewe alivyosema? Sasa kwa kuwa Harmonize ni sehemu ya jamii na yeye mwenyewe anajiona mwanajamii kabisa, nikinukuu maneno ya Chidi kwamba ni mwamba ambaye ana moyo wa upendo sana na ni mwenye huruma ya kupita kawaida. Naamini atasikia kilio cha watu wake wengi sana, kwa sababu pia ana moyo wa upendo na kujali. Basi ni matumaini yangu kwamba wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine walitamani kumuona Harmonize akiwa support, akiwa anatamani kumuona Harmonize akitoa msaada, basi huenda wakamuona katika kipindi hiki. Mimi sina mengi zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu na wewe ni sehemu ya watu watakaotoa maoni yao. So acha comment yako, usahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, kusubscribe kwenye YouTube channel yetu YouTube, kuturn on notification, kubonyeza alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.